Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Fi tanfiri min alkibri, ujumbe wetu wa leo, kukimbia tabia ya kibri. Kibri ni kitu kibaya ambacho ni dhiddu tawadhu, ni kinyume cha unyenyekevu ambao tulikuwa tukiishi nao. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithihi almashhur, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawma alqiyamah wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim walahum adhabun alim, shaykhun zanin wa malikun kadhab wa ailun mustakbiru. Watu watatu Allah subhanahu wa ta'ala hatowasemeza siku ya Kiyama, wala kuwatakasa watu hao, wala kuwaangalia kwa jicho la rehma, nao wana adhabu iumizayo sawa sawa. Wa kwanza, mtu mzima mzinifu, sheikhun zanin, mtu mzima mzinifu aliyopitukia miaka 60 bado angali anahaha katika fahishatu zina, katika ovu la zinaa, kwa sampuli zake, kwa aina zake za zinaa. Huyu mzee anaishi katika jambo hili kwa utu uzima huu na kwa umri huu. Allah atunusuru, wa naudhu billahi ta'ala min dhalik. Wa malikun kadhab, na kiongozi mfalme muongo. Imezungumziwa malikun hapa, hii ni msamiati wa watawala. Malikun mfalme, kuna sultanun mfalme, kuna raisun ni mfalme, na kuna wengi hivi. Haya ni majina tu, lakini lengo ni kwamba hawa ni waongozaji wa umma, wa jamii kubwa, wakiongoza hawa. Hii ni misamiati tu, kuna Kisra, kuna Kaisari, kuna Firauna, lakini wote hawa wanapelekea mambo yao katika aina moja kwamba ni watawala. Kwa hiyo mfalme muongo, lakini pia inashuka mpaka kwa wale wanaongoza katika sekta ndogo ndogo kama za misikiti, za mitaa, wote waongo hawa hawatuangaliwa na Allah wala kuwatakasa wala kuwasemeza siku ya Kiyama, na wana adhabu kali. Wa ailun mustakbiru, mtu wa mwisho ni masikini mustakbirun, masikini jeuri waweza ukasema, au masikini mutakabbirun, mwenye kujitia ukubwa. Yeye hana lakini ni mkubwa kweli kweli, mpaka ufika mahala akasema kwani nini? Kwani nini? Siwezi kuwa chini ya yoyote mimi. Iko siku tu ambayo nitapata na mimi kama alivyo yeye, ama iko siku nitakufa tu. Sawa sawa, lakini heshima lazima uwe nayo. Sio kwa maana kule kumnyenyekea mtu basi kila mnyenyekewa ni yule ambaye anakudhalilisha. La, mpe mtu haki yake kwa nafasi yake. Shekhe mpe haki yake, mwenye nacho mpe haki yake kwa eneo lake. Naam, kilichokatazwa ni mtu kufika mahala ukajidhalilisha sana kwa mtu kwa jambo, lakini yatakiwa uwe mnyenyekevu. Maskini uwe mnyenyekevu. Anta muhtajun, alaika an takuna mutawadhian lidhawi ashei. Wewe ni mkosa, hauna kitu, unahitajia. Kwa hiyo ni juu lako kuwa mnyenyekevu kwa mwenye kitu. Huyu ana kitu na kihitajia, basi mpe haki yake ili upate kile kitu. Daktari, huwezi ukaenda pale umetakabar wakati unaumwa, nyenyekea upate tiba. Mwanazuoni huwezi ukamfanyia kibri wakati wewe jahil mjinga, mpe haki yake upate ilmu. Aliimba Alimamu Shafi'i anasema, inna tabiba walmuallima kilahuma la yansuhani idha huma lam yukrama, hakika ya daktari pamoja na mwalimu hawa wawili hauwezi ukanasuhika nao ukatosheka nao kama hawa hawatopata heshima zao wakakirimiwa.
Kufa na ugonjwa wako kama utamwepuka daktari, lakini vile vile bakia na au kinai na ujinga wako kama hautompa haki yake na heshima yake mwalimu. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.